Tunaanza sasa mambo ya leo. Linda mwenzako kutokana na familia yenu. Did we discuss? Kama kuna kitu ambacho lazima ufanye kama unataka ndoa yako iendelee, na munisikie please, ni kuhakikisha umelinda bibi yako ama bwana yako kutokana na watu wenu. Wacha nitumie mfano. Michael, wakati mulikutana na Alice, your father was not there, your sisters hawakuwa, your sister, your brothers hawakuwa. Kwa hivyo hakuna mahali waliapa kumpenda, hakuna mahali waliapa kumvumilia, na hakuna mahali waliapa kumtunza. Ni wewe uliwaletea mtu, na yeye watu wao, hakuna mahali ambapo mliingia mkataba na yeye. So umeleta a stranger. Nyinyi wawili mnaweza shikiana mapanga leo, kesho murudi kitanda moja na mpate watoto. Lakini mtu wao akajasikia makosa ulikuwa umefanya, hawezi msamehe. Niambie tu kweli, leo hii ukajambia your mother kwamba bwana yako alikuwa amekushikia kisu, niambie kama kuna siku yoyote ile yenye ataisamehe bwana yako, hata kama huyo mama ni mama wa kanisa namba ngapi. Lakini wewe utarudi hiyo nyumba na muendelee na maisha juu ya kiapo cha kuelewana, kiapo cha kuvumiliana, kiapo cha kupendana. Lakini kwa familia hawajakubali, yani familia hakuna mahali wako na kiapo cha kuelewana. So wewe ndio huo unaweka ukuta kati yako, kati ya familia yako na mume wako, ama familia yako na mume wako. Are you together? Hebu sikia, wanaume wacha niwachanue leo. Wanawake wote ni territorial. Ukianza na huyo uko na yeye hapo. These ladies are very territorial. Hata house help pekee ni stress. Not unless house help mwenye anatawaliwa ni yeye ukubalika kwa boma. Si house help mnaongea na yeye hapo kando, atawekewa hata sumu na bibi yako anakuja aongoze praise and worship. Wazee sijui kama muelewa kitu nimewambia. Sikia, every woman, lazima mwanaume uelewe vile a woman operates. Every woman has a territory kwa akili yake. Kuna area yake, space yake. Kweli ama uongo? Wadada, kama ni ukweli sema ukweli. Si kuna mahali unasikiaga ni tu vitu twangu, ni kwangu, ni vitu vyangu na zisiguzwe. Si ni kweli? Sasa nikuulize Sami, ukipeleka huyu kwa territory ya mama yako pale pale nini Kiangoma, ni Kiangoma hii? Kiangai. Si pale Kiangai, kwani ndio kwa kunaitwa Kiangai, lakini Kiangoma ni hapo tu mbele. Si ndio? So ukipeleka huyu dada saa hii ni crocodile yako na iwezi kuuma. Ukienda uiache kwa madhe, madhe ni crocodile ya baba yenu. Wataumana na huyu, na ukikuja utaweza kuseparate hii vita. Kweli ama uongo? Now ndio Biblia ikasema hivi, mwanaume utachukua bibi yako mutaenda. Muenda mukaanze maisha. Hiyo kuenda ni kutoa bibi yako katikati ya familia yenu. Ukimuweka kwa familia, unaanza kumlazimisha, enda na madhe sokoni, enda na yeye guild, enda na sister yetu mkalime. My friend, hiyo kitu unajaribu kujenga haijaijengwa na yoyote, na utakuwa wa kwanza, itabomoka. Sina amen, lakini I'm telling you the truth. Najua tuko na kapicha kwa akili kavile tunataka familia ikuwe united. Hautakuwa wa kwanza. Biblia ikuona hiyo kitu ikiwezekana, so hautakuwa wa kwanza. Kuna mwanaume anafunguka akili, umeanza kuona mahali ulikosea, ulipelekea sister yako bibi yako wafanya na yeye nini? Haiwezekani. Ati nataka ukae na madhe na lazima ukae na yeye akufundishe kulima. Na kwanza tunakuja kwa hiyo ya kulima. Kama ulikuwa unatafuta bibi wa kulima, rudi ushago. Huku Nairobi hatulimi, tunataka bibi wa biashara. Ati no nginya, lazima ulime kama mama yangu. Alime wapi? Kwa ploti.
Ati madhe aliniambia nikioa lazima nioe mkulima. Wakulima nini? Wapi? Sema amen nisikie kama tunaelewana. Wanaume tunaelewana? Praise God. Ikiwa uta protect mwenzako kutokana na your family, by the end of the day familia itaacha imevunja kwako, na ikirudi sasa, familia ikirudi kuwa familia, you still be a member of that family but you not have your own. Kama kuna kitu kinakula wanaume siku hizi, especially wale wanaume ambao wanasikiza mama zao sana, mama's boy. Mwanaume wa kusikiza mama yake, ndoa yake inakuwaga na kasoro mingi sana. Sema sana. Hao ni victims wanaongea. Sa mwanaume wewe ni wa kuambia mama yako, si wa kusikia. Juu hata baba yako akaja kufa leo, mama yako afanyikagi baba yako, wewe ndio unafanyikaga kama bwana yake. You must protect her and guide her. Sasa ikifika mahali mama yako akuje kukuambia fukuza huyu mwanamke, huyu hata si mzuri, nitakuonyesha ule utaoa. What are you thinking? Wewe unafikiria nini? Nani anafaa kuambia mwingine? So ikiwa uta protect bibi yako against makali ya mama yako, uondokee ati useme mambo ya wanawake mimi sitaweza, juaneni na huko. Unakuja unangoja kukuta nini baadaye? Unangoja unataka ukute nini baadaye? Hao watu wawili watawezana? The best thing ni kusimama always katikati. Unahakikisha interaction kati ya your wife ama your husband na your family, wewe ndio uko pale kuregulate. Mimi ninajua dada zangu juu nimekaa nao miaka kabla nioe, lakini mke wangu hawajui. So mimi ndio najua sister zangu na tabia zao, uzuri wao na ubaya wao. So I stand in between them and my wife to make sure hakuna mtu anaweza chokora bibi yangu. Kwanza juu mbinguni sitaulizwa sister zangu, nitaulizwa nani? Bibi yangu. So I must always make sure that I protect my wife juu she is my responsibility. Nishamtoa kwa security ya kwao. I am her security. So nikiruhusu asumbuliwe na mama yangu, asumbuliwe na sister zangu, mimi ni mwanaume namba ngapi? Sisemi awe lazima awe mzuri ndiye aprotectiwe, na wewe unageuka nyuma kama ako na ujinga, unamwambia toa hiyo ujinga hapa, hautakuja kuleta ujinga wapi? Huku unasimama katikati. Wanaume hoya. Kama uko na mwanaume mwambie simama katikati, si kutoroka. Ati mimi hasira za madhe siwezi, limaneni na huko. Walimane ukute nini kesho? Lazima uprotect your partner from your family. Na, nikisema kuprotect namaanisha hivi. Wewe umeishi na watu wenu for long. Unajua bangi yote ya boma yenu. Huyu hakuna kitu anajua. Kabla akuje kuelewa mama yako anavutaga vitu mbaya, Mshapelekana kwa polisi ama hata mapanga imetembea. Mbona huku simama katikati? Haleluya. Pigie Yesu makofi ndiye ule amelala amuka. So always, always make sure you are standing in between your partner and your family. Na usisikize familia yenu sana. Sisemi usisikize kabisa, lakini usisikize juu mwishowe after ndoa imevunjika, familia yenu inabaki yenu, lakini bibi yako ameenda. Utaenda kumtoa wapi? Utaenda after ndoa yako imevunjika, utaoa sister yako? Mi sipendi hii majibu ya shingo. Nauliza swali. Wacha niulize. Leo huyu akajaenda na uone amekuzalia watoto wangapi? Wanne. Akajaenda leo, unaanza maisha wapi? Sister yako atabaki huko akipiga shangwe na haleluya juu atasema nimeshinda Alice. Lakini wewe ulibaki wapi? Ndio sister yako amefurahi, mama yako amefurahi ameshinda bibi yako. Na wewe umebaki wapi? Watoto wako watalelewa na nani? Nani amekubaliana na mimi? Na kama uko na maoni tofauti uandike kwa prayer line useme pastor hapana. Praise God. Jambo lingine Na ni la kiroho. Linda mwenzako kutokana na shetani na umuombee yale mambo unataka kuona kwake, Mungu ayaweke, badala ya kuishi kumkosoa na kuishi kuona kama hafai. Hayo mambo unaona hayako kwake, muombee. Yale unaona anafanya vibaya, muombee Mungu amwezeshe kuyafanya. Huyo ulipewa, tengeneza yeye kwa maombi, kile ajui. Kwa hivyo mke wangu akajaona niko na kaujinga fulani, haezi katoa kwa kuniacha, atakatoa kwa kuniombea. Mungu, ulinipea huyu mtu lakini ako na kaujinga fulani. Huyu mtu either ni mkonogamu. Either, sasa utaniacha juu niko mkonogamu, mwingine akuje aniombee tukule na yeye kile. Sijui kama unanielewa. Zingine hata akiwa mlevi, wewe muombee ka ulevi kaishe. Amen. Haya, pitieni mambo pamoja. We cannot of course finish all these things today, but one thing after the other. Tukimaliza leo tutaenda ingine maybe another day. Pitieni mambo, usiachie mwenzako uzito umulalie. Kama kuna mambo mnapitia, kukosa, joblessness, magonjwa, vita ya familia ya kwao, usimwambie wewe hiyo ni mambo ya kwako na kwenu na watu wenu. Chochote, sikia hapa, chochote kinasumbua wenzako, kisipokusumbua direct, kitakusumbua indirect. Tuseme hivi, vilabu za mpira huwa wanahakikisha kila mchezaji ameshughulikiwa. Kama ni mental health ameshughulikiwa, kama ni yani, they make sure that this person ameshughulikiwa kabisa. Kwa nini? Juu huyu mtu akija kwa uwanja akiwa na stress za kwake, hataweza kutupatia output yenye tunataka kwake. Ukiachia mwenzako vita ya kwao imulalie, ni wewe tu umejishinda mwenyewe, kwa sababu ile stress yeye anapitia peke yake, hiyo stress ndio bado ataleta kwako. Make sure whatever you go through, you go through together, pamoja. Hata kama mwenzako hana kazi, usimwachie hiyo stress peke yake, ati wewe ndio unanirudisha nyuma, wewe ndio hauna kazi, ningekuwa mbali sana na kazi. Saa hii kaja kuwa Pariken uko na kazi na huyu hana kazi, ni nyinyi wawili mko na kazi moja na mnafaa kuwa na kazi mbili. Siko umenielewa? Usiione ni mwenzako hana, ni nyinyi wawili mumekosa kazi moja. Fanyeni juu chini vile hiyo kazi ya pili itapatikana kwa maombi na mashauri, kuhakikisha kwa nyinyi wawili mumeanza kufaulu. Ukiishi ukitafutia mwenzako furaha, nini inaweza fanya bibi yangu awe na furaha, na yeye aishi kutafuta ni nini inaweza fanya bwana yangu awe na furaha. Every time bibi atakuwa anapata bwana ako na furaha, naye bwana anapata bibi ako na furaha. Okay, nani hapa anajua kuna wakati hata huwezi karibia bwana yako? Ongea tu kweli wa Yesu aliye hai. Wachana na mambo ya kiroho sana. Nani anajua kuna siku hawezi karibia bwana yake? Hata akimuonea huko anajua leo ni kubaya. Na tukianza na Wapariken, inua mkono kama iko hivyo, unajua kuna siku huwezi karibia. Hata huwezi uliza kitu. Acheni kuniangusha. Kama iko hivyo, wako anajua. Hakuna siku Judy, hakuna siku ama bado hajakuonyesha turukala. Ngoja. Hakuna siku. Hakuna siku unajua kabisa huyu si wa kuongeleshwa. Kwani nilitumwa kwa nani hawa? Wacha niulize tena, labda nilitumwa kwa watakatifu wa mbinguni. Mimi nauliza hivi. Hakuna siku yenye unajua kabisa huyu si wa kuongeleshwa. Hata ukimuona unaenda kulala mapema. Victoria anaongea ukweli, hata haweki mkono chini, anajua kuna siku mbaya. Hebu inua mikono juu uone. What if hizo siku ni kila siku? What if it's every day? Hiyo nyumba itakuwa aje? So make sure mko pande moja, ndio hiyo stress isikuwe ni yake, inakuwa ni yenu, mnaweza kuisolve pamoja. Otherwise tulioana kwa nini? Kitu ingine yenye hata nikiisema najua imesema sema kwa mitandao, but ni kitu nimeishi hata kuirudia hapa.
Wadada na wanaume wote hapo mtasema amen kwa njia kubwa tukiwa pande moja. Kama kuna kitu mwanaume anahitaji kwa hii dunia ni peace, kama hamjui hivyo. Kama kuna kitu mwanaume mbaya anatafuta ni peace. Mwanaume mzuri anatafuta ni peace. Peace ikikosekana, hata huo uliolewa na malaika, hiyo nyumba itakalika. Na nikawapa mfano the other day kuhusu malaya. Ule mtu ako biashara, ndio maana niliwasomea kitabu cha Proverbs. Mtu wa biashara huwa ana capitalize na kutaka kujua ni nini customer amekosa, ndio nimpatie, ndio nipate pesa. So malaya si mwili pekee anauza. Malaya wanauzaga amani kama hamjui. Kitu ya kwanza, akipata mwanaume anamuita mambo au muiti, anamuita maneno umuiti, wewe unamuita gui. Huyu na ujue malaya ana yeye hiyo mambo anasema amaanishi. So anaweza ita watu 100 siku moja, atawaita sweetie. Hey, sweetheart. Hey, nakwambia hakuna mwanaume kama wewe. Ukimaliza akiweka pesa hapa anasema umboi. Unatoka unaenda. Ukitoka uende mwingine kama huyu anakuja akipita, hey, sweetheart, hey, na hakuna mwanaume kama wewe, kuja pesa. So ni nini yule kahaba anafanya? Anajua hawa wanaume wanatoroka stress kwa nyumba zao. Si ati, sorry kusema hivi, si ati ako na kitu ambacho bibi ana. Ni vile bibi hajajua ni nini mwanaume anatoroka. Sasa kile wewe unatafuta, kile mwanaume amekosa kwake, ndicho malaya uweka kwake, ndio customer waamie kwake. Are you together? Hai. Esther alikutoa koti lini mwisho? Ongea ukweli. Na usi exaggerate. Tuko kwa madhabahu kwanza, umekanyaga madhabahu. Alikutoa koti lini mwisho? Kitambo sana. Unasikia ameongea ukweli. Sasa just imagine, eh? Just imagine. Hebu weka hiyo Bible chini. Just imagine. Hebu fungua kitabu cha Proverbs mahali tulisoma tu. Wewe kaa tu na koti yako. Umekuja tu umechapwa na mambo, sasa hiyo uliitwa ngui. Sasa ukitembea hivi, Preston kuja wewe ndio. Sasa Preston ni yeye huyo mama wa hapo. Eh? Amekutana na mtu customer. Eh? Huyu customer hata hakuwa anatafuta biashara, ni stress imempiga. So amekutana na yeye, hebu mtoe koti na umtoe vizuri, hata wewe hujatolewa of late, lakini wewe toa tu. Amesema hata hajaitolewa wewe. Hebu toa, eh? Na umwambie maneno mazuri. Eh? Eh? Juu hata akijaiambiwa, sasa hata hajui ya kusema. Ona inatolewa kama matumbo. Ukitoa hivi hauna customer wewe. Koti inatolewa. Eh? Inakunjwa vizuri. Hata socks. Hata usichoke, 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 usichoke. Hebu keti hapa.
At your service.
Kahaba ako na kitanda kisafi sana. Hebu fungua mahali tulisoma Proverbs. Kahaba ako na kitanda kisafi sana na manukato na sheet mpya. Si blanketi ya butterfly mnaamkaka ukitema uzi. Pu pu eh? Si hiyo. Duvet ikitokea mpya amenunua, hizo ni zana za, hizo ni za, zinaitwa hizo ni vitu za biashara. Anahakikisha nyumba yake ukiingia hivi inakuitia mbali. Ameweka mpaka fan, eh? Na kamuziki. Alafu ameweka kiti. Ni nini anatengeneza? Mazingira. Juu kwa huyu mwanaume kitu amekosa ni mazingira. Nyumba ni stress, nyumba ni kuitishwa, kuitishwa na matusi, kuitishwa na kila. We, my friend, ikiwa nyumba yako ni mahali pa kuongeza mwanaume stress, hata awe pastor ataanguka kabisa. Nakwambia hakuna kitu kinasumbua mwanaume kwa hii dunia kama kukosa amani. Na kama wanaume iko hivyo ni sema amen.
Unasikia amen vile ni ziko strong hizo tena. Sasa hebu toa hii koti vizuri, hebu vaa. Huyu, kuna mtu hapa ameitolewa koti ajue vile zinatolewa. Huyu ajui. Joshua hapana, Joshua bado. Haya, hebu toa koti vizuri. Unatoa ukimwambia tigana na huyo wewe. Hebu soma hiyo neno kitabu wakiwa tu pale Proverbs chapter 7, si ndio? Chapter 7 Methali 7.
Methali 7 kuanzia mlango mstari wa 7
Uko wapi mwenye anasoma?
kwa hapa.
Where? Oh, sawa. Soma. Sikiza. Methali 7, enda tu straight pale pa huyu mwanamke akatokea akakutana na kijana kwa barabara.
Mstari wa 7, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana, kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akiishika njia iendayo nyumbani kwake. Wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta, ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo.
Unasikia? Kama uta manage ndoa yako itabidi ukuwe mwerevu ha? Wacha tu tuongee ukweli. Ukikaa hapo na Biblia kwa makwapa, mzee ataenda. Ukikaa hapo ukijiambia juu uliokoka wewe ni wa kanisa na praise and worship, mzee atanyakuliwa na wale werevu wa moyo. Na ndio Yesu alisema ninapoacha kwa dunia muwe werevu kama nyoka, lakini wapole unakaa kama ujui, mpole kama njiwa. Kwa hivyo taka kujua ni nini makahaba wanajua, ni werevu wa moyo. Soma.
13 ndio inasema, basi akamshika,
Kamshika na si ngeta, kuna vile alimshika. Wewe ulishika wako lini?
akamshika, akambusu.
Sikia. Soma Bible yako, hata kuweka mkono kwa kichwa mtu wa Kikuyu. Soma Bible yako uniambie.
Basi akamshika,
1 2 go aka ulishika wako lini?
akamshika.
Ama mnaishi nyumba kama security kwa wawili, kila mtu ni kama security kwa wawili, mmoja anafanyaga kazi ya usiku, mwingine ya mchana. So mnapitania kwa mlango. Ni oka ni ndathie. Nende wakinya, ni nende ndathie. Ni kama nyumba tu mnashare. No. Kuna mambo, kuna We imagine mkiwa mnashare nyumba na huyu pastor na wewe ni pastor. Huyu akishuka mlima ndio wewe unapanda. Kuna watu hawajashika ni nini ninasema. Hata hiyo kaujinga nilikakataa kwa ndoa. Ati Mama Bright ameingia mlima ya 7 days leo. Akienda kushuka Sunday, sasa akishuka leo ndio Preston anachukulia hapo na yeye ni leo anafunga. Acha ujinga. Mnapitanaga kwa hiyo nyumba kama maaskari wawili, mmoja anaenda duty. No, kama mnafunga mfunge pamoja ndio mkuwe na wakati wa kufungua. Are we together? Usikuwa wa kiroho excess kanatia. Wale walio waombaji waombe sana. Ati sasa ukimaliza 40 days leo Esther anakuambia nimeongeleshwa leo. Nipande 40. So 80 days za huo mwaka siku 80. Na ukienda kushuka naye anakwambia ukiwa mlimani niliambiwa mahali utaachia niendeleze. Anaendeleza 40. Mayaka ike iko nikiathira. Hakuna ndoa hapo. Ama wacha kufunika mdomo iko hivyo. Hata kuna neno kwa Wakorintho linasema hata mkifunga mfunge kidogo kidogo kwa makubalia, alafu mrudi pamoja ku avoid watu kuanguka. Kwanza Biblia inasema mrudi pamoja kwa, so inafaa kuwa kama ni kufungua mnafungua pamoja, kama ni kufunga. Sasa hapa unakuta dada wa kiroho, ti bwana yangu ni mlevi, pastor ninafunga ndiye aache pombe. Ukimaliza 40 niombee neema ingine, sikuombei. Enda ukatengeneze mzee. Sasa soma neno.
Basi akamshika, akambusu, Akamwambia kwa uso usio na haya.
Akamshika, Akambusu. Sikia. Aki biashara ni kali hii. Ati anamwambia kwa uso usio na huyu anaweza kuangalia hivyo, mimi siwezi. Hebu. Anamwangalia kwa uso usio na nyinyi hata hamuangalianagi. Zima stima. Okay. Kai. Bado tumeokoka. Sasa mtu wako anaenda mahali penye anachukuliwa kwa barabara, anachumwa chui, anatolewa kakoti, kanabebwa, eh? Alafu anashikwa mkono. Anashikwa mkono hivi anaongoza. Biblia inasema hapo akamshika mkono akamuongoza kama kondoo anaenda kuchinjwa. Mwanaume hajaiona hivyo, inabidi afuate. Eh? Nyinyi ndio ushike mkono yake, ni kama unangoja wale wazee walikuja siku ya udhoni warudi tena wawapee ruhusa. Akashikwa mkono. Sasa hiyo ameangaliwa straight face mpaka ako flabbergasted hata hajui. Sasa hiyo koti imetolewa, wewe kaa chini, wewe umeshindwa na kazi. Eh? Sasa hiyo koti imetolewa akiitwa majina, aitwa sweetie, simba wa mji. Eh? Nakwambia hakuna mtu kama wewe. My only one. Sasa hiyo ni kahaba. Hakuna mwingine kama wewe. Sasa hiyo mpaka anahakiwa vizuri. Wewe acha kuchuma hata kuhug. Kila kitu ni dhambi. Kila kitu ni dhambi. Hata umeiona hug za watu wa kanisa? Na mtu mpaka karibu mpaka wanapangiana. Tiga limo. Hii maisha ni kufurahia. Watu wa kiroho tuko na shida na tukubali hiyo shida, tufanya nini? Tuitoe. Maisha ni kufurahiana. Maisha ni kufurahiana. Sasa ukahaba atambebea koti, atamwambia maneno mazuri, alafu atafanya kitu wewe hujaifanya. Atamuuliza, na siku yako imekuwa aje? Yeye haulizi juu ya upendo, anataka kujua kama mtu ako na pesa. Lakini si wewe basi uulize, hata wewe ujue kama ako na pesa basi. Sijui kama unanielewa? Sasa anamuuliza, siku yako imeshinda aje? That for men ni kitu cha umuhimu sana. Kutoka mwanaume aachane na mama yake, apatagi mtu wa kumuuliza welfare yake. Mwanaume ukutana na mambo, kila mtu ana expect mwanaume ako strong. Malaya wanajua. So atamuuliza kitu hujaikaa chini umuulize, wewe unamuona kama ATM, so unaigonga inatoa, unaigonga inatoa pesa. Huyu malaya kitu ya kwanza anamuuliza, hey sweetie, how have you been? Siku yako imekuwa aje? Kale kauchungu kalikuwa kanakusumbua hapa kaliisha. Mtu akiguzwa hapa hata ajui niko na uchungu hapo. And then ni wajanja. Sijui kama kuna mtu anaelimika. Ni wajanja. Ako na memory ya kile mliongea mwisho. Anaenda tu polepole anakukumbusha, anakwambia na ile siku tulikuwa tunaongea uliniambia kuna mtu alikuwa amekunyang'anya pesa. Hiyo story kulienda aje? Hata niko na rafiki yangu mwingine CID, nilikuwa nataka uniambie vile kuko ni kuconnect na yeye akusaidie. Bibi yako hata anajua CID wanaishi nchi gani? Sasa hapo ndio wanaume wanaanzaga kuona huyu mwanamke ni support system yangu kuliko ile support system iko kwa nyumba. Umenielewa? Usikubali bwana yako atafute chochote nje. Usikubali iwe support system yake iko nje. Another support system yenye, sorry, na pause hapo kidogo, tutaendelea. Wewe watu. Support system nyingine mwanaume lazima uvunje, na kama hujui kuvunja itakusumbua. Ni mama kwa kijana yake. Kama utavunja support system ya huyu, kama mama yake ni ameishi kumsupport, usipoweza kuvunja hilo jambo kwa kusimama kwa hiyo pengo, siku zote mtasumbuana na mama yake.
Okay, ikiwa mwenye usikiza au mwanaume mwenye umsikia ni mama yake. Siku zote kukiwa na jambo, mama yake umsikia, mama yake umuadvise, mama yake ndio umwambia cha kufanya. Wewe haunaga idea, wewe umsikizagi. Ikiwa siku zote ni mama yake ni yeye, basi ujue hiyo ndoa mtasumbuana na mama yake siku zote. Nani amenielewa? These things appear normal but they are not normal. Nani dada mwenye ako hapa, kama bwana yako hayuko ni sawa, kwanza unaweza inua mkono uniambie ulikuwa na kastruggle kakujaribu kutoa bwana yako kwa mama yake yako, najua mpaka akakufa. Iko hivyo. So unakuta kabla hata mwanaume akuulize kitu anataka kufanya, mjadiliane kwa nyumba, anakwambia tuliongea na madhe na tukaonelea tukuwekee biashara ya salon. Unanielewa? Skola, lazima uwe support system kwa huyu kiasi kwamba haezi enda kuuliza mama yake hata ushauri. Why? Wewe uko. Now this brings me to my point, another point. Najua tumeacha kitu pale kwa Proverbs sasa kuja. It brings me to another point. Usifungie mwenzako kujiexpress. Kile ufanyika atajiexpress kule utaki. Unaona Samii ukajafungia huyu dada akitaka kuongea unamwambia nitakupiga. Sinajua kuna watu wako hivyo. For example, unyamaze. Hiyo mambo nisisikie mahali. What happens? Ataendelea kuijaza. Aijaze kwa roho yake. One day atapatana na ule mtu utakagi ajue mambo yako. Akipata kikao tu hivi ndio asilipuke, atamwaga mambo yote. Ataongea, atasema kila kitu. Sasa ukitembea kwa barabara unashangaa ni aje wanaume wenzako wanakuangalia kama mwizi. Kumbe bibi yako aliponyoka tu hivi akaanza kulia kwa butchery. Watu wakaanza kumuuliza, "Hey, ni nini? Kwani uko mgonjwa?" Sasa mimi siwezi vumilia tena. Mambo linapitia. Sasa mwanaume yule adui yako akamkalisha chini. Akamwambia, "Ongea ikutoke." Akaongea kila kitu, hata ile mambo wewe unajaribu kuficha. Mwanadamu hajaumbwa afungie mambo, na akifungia huwa inamalizia vibaya. Nasema hivi juu ya wale watu, for example, unatesa bibi ama unatesa bwana, but rarely unatesa bibi alafu unamwambia hiyo mambo nisisikie kwa pastor, hiyo mambo nisisikie kwa watu wenu. Ukiwaambia ati nimekuchapa utaniona. Kuna siku tumeenda mahali juzi tu tuka notice watoto hawana furaha, hawana furaha hata kidogo. Nikamwambia mke wangu, hebu enda uongee na huyu dada pale, hapa kuna kitu inaendelea. Dada alilipuka pa. Kumbe mwanaume vile amejipaint malaika, bibi ameteseka, amefika mahali pa kulipuka. Sasa ndio nilikuwa naambia my wife, sasa umeona vile watu huwa wanazuia, unazuia mtu kujiexpress. What if sisi tuko malicious? Hiyo information yote tumepatiwa, si tunaweza itumia against huyu mtu vibaya sana. Lakini udada ni kuzuiwa, amezuiwa kuongea. Ingekuwa unakaaga chini unamwambia hebu eleza ni nini nakusumbua, hiyo story haiwezi toka hata nje ya mlango. Ujaikuta, unakuta mama wa boma amekaa chini na maid mwenye ako 30 years chini yake, anampea maneno mpaka ya kitandani. Ni juu amekosa mtu wa kumsikia. Siko anaeleweka. Hebu geukia mwenzako amwambie usifungie mtu kama mnyama. Unajua hata umbwa ukimfungia siku ya kutoka tu, siku yenye moja ataweza kutoka, hata wairudi hiyo boma. Ama hujui hivyo? Siku atatoka hataweza kurudi tena. So tulikuwa kwa ule kahaba. Hebu soma hiyo kiportion umalize juu hiyo nyumba yake tuone vile ameiweka amani.
Kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu.
Aha. Aha.
Ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona.
Aha. Aha. Aha.
Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari.
Aha. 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 Aha.
Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini.
Mhm. Mhm.
Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Maana mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali.
Aha.
Amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi. Kwa umbembelezi wa midomo yake akamshinda.
Ngoja, alimshindia nini?
Maneno.
Wadada ni nyinyi ninaongelesha. Alimshindia nini? Kwa nini? Si imesema, unajua hii ni clear tu.
Kwa maneno yake.
Alimwezea nini?
Kwa maneno yake mengi.
Kwa maneno yake alitumia maneno kumuweza. Ndio nikamwambia kahaba ni mjanja sana. Anajua huyu mwanaume hata kwake aongeleshago. Ni wakinya. Wina kindu umuthi. Huko no githeri, no githeri gutiri nyama. Sasa mwanaume kutoka kwa mlango peke yake anajua kabisa kwa hii nyumba straight bedroom nifunge ama niingie nivae kofia niende kwa jamaa wa Mutura, nitarudi saa 5 nikute hii ng'ombe imelala. Unajua hivyo ndivyo wanaongea. Kole ng'ombe ino ni ikomete. Sasa mnakaa kwa nyumba kama watu wawili wenye wanapigana, wanashindana. Lakini kahaba naye ako na maneno yenye imekosekana kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Anapata mwanaume anamuongelesha vizuri. Alafu
Huyo akafuatana naye mara hiyo.
kuna kitu imesemekana mambo mawili kwa maneno yake.
Oh. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi.
Maneno laini, maneno laini.
Laini.
Wacha nikwambie hakuna kitu mzuri Paulo kama ufike nyumbani kitu ya kwanza bibi akwambie, aki nilikuwa nimekumiss. Unaona mpaka kinacheka juu kinajua akijaiambiwa. Acha nikuje kwa hawa ni walemee. Unafika hivi Mama Bright anakupokea kwa mlango. Hajawahi. Bado. Anakupokea kwa mlango, right? Na si apokee shobi, apokee karatasi. Unajua kuna mtu anakuja akiangalia umebeba nini. Akupokee kwa mlango. Why? Mwanaume yeyote anataka kuwa king kwa kateritori kake. Mambo yote mnaonaga kwa movie queen akifanyia king, fanyia bwana yako. Anataka hiyo kupokeleka. Ndio aisikie anaingia kwake. Ndio maana kahaba anakaaga nje, ndio amuendee amkaribishe. Wewe umeikaribisha wako? We tiga gwitua muthingu, hebu geukia mtu hapo muulize kama amekaribisha wake. Na kama ako hapo leo ni siku mzuri ya kumuuliza, mbona unikaribishaji? We Mwangi, unaogopa kuchapa huko mbele, muulize. We usiulizane bado. Umeimkaribisha? Karatu, najua mnapendana sana. Ameikukaribisha hapo mbeleni, alafu kukaenda nini? Morgan, umeikaribishwa? Hii kitu iko kwa Biblia kwa nini? Itufunze hekima. Millicent, umeikaribisha kanisa? Wewe. Chairman, umekaribishwa? Ama alikuchungulia akiwa juu, akaona umeingia, akaingia akajifunika, mlionana kesho yake. Mumeona ni mambo simple. We, John, ulikaribishwa.
Yes.
Unajua huyu anacheka hapo, acha nimkamata leo. Umekaribishwa kwako? Very good. Ama makofi mazuri kwa na wewe umekaribisha? We najua uko na English, we lazima unakaribishaga. We Wakaleb, umekaribisha wako? Unaona hata aje akiwa mlevi. Mama Caleb unasikia hata akuje kama amekunywa. Don't let anyone handle your husband. Anyone who handles your husband wins his heart, including the dog ya boma. Chochote huwa kinamkaribisha kitachukua roho yake. Unaweza kuta mzee amekuja na nyama. Although hapo mbeleni wazee walikuwa wanabeba nyama ya kuja ndio asikie kwake anatawala. Umbwa vile inamudansia kutoka pale kwa mlango, anarudi kwa karatasi akiwa mlevi, anafungua, anasema Bosco, anachukua anaitupia, ikikula ina dance na dance na dance na dance. Ai, anafurahi vile ina dance.
Anatoa ingine anapeana. Akifika kwa nyumba ako na piece tatu ya nyama. Na wewe umemngojea unasema gui ino. Siko unanielewa? Okay. Niko na umbwa, lakini nimegundua hakunaga upendo. Umbwa si upendo iko nayo. Ni kukutegemea. Ni vile inakutega. Sasa inajua inakuja inakuramba miguu, inakupandilia, inakupandilia, inakupandilia. Inataka chakula. Niambie ukweli, niambie kama sio hivyo niambie. Umbwa ni food anakuaga anataka. Sasa anakurambaramba, anakurambaramba, anataka hii kitu umebeba uweke chini. Ukiweka chini hana haja na wewe, anachukua na dance dance, chui, anapotea. Sasa basi sinieri basi hata wewe ufanyage hivyo basi hata wewe upate kitu badala umbo anone. Nimekwambia hivi, unaona kitu chochote huwa kinakaribisha mwanaume, hicho kitu huwa kinaiba roho yake sana. Wadada mko hapa, although wengi maisha haijafika hapo. Unakuta wadada kwanza hawa wakubwa wakubwa hawa house help, sorry, unakuta bibi ana time na mwanaume. House help niye ukaribisha bwana. So bwana akija, house help niye uchukua kile alikuwa amebeba anapeleka kitchen. My friend, my friend, uko na bibi mwingine kwa nyumba. Make sure you are the one who handles your husband. Simple. Hilo neno likuingie kwa roho. Make sure, sema make sure you are the one who handles your husband. Usimpe awe handled na mtu mwingine. Asiwe handled na maid. Asiwe handled na your sister mwenye anakaa kwa boma. Mimi niko na tumambo hapa, ni vile tu wengine siongeagi. Unajua tu wengine, unajua hii ukiongea italipuka. Najua hata mtu hapa sister yake alishapita na bwana yake. Siwezi ongea, ni ile tu unasema bwana, dunia iendelee, tutakutana wapi? Mbinguni. Juu angalau leo kuna amani, hakuna haja ya kuhari. Sijui kama unanipata. How did it happen? Sister ametrust sister yake sana. Sister yake so juu ni mdogo, yeye ndio ubaki nyumbani. So bwana akija, bibi ako busy kazini. Nani ukaribisha mzee? Kumkaribisha siku mbili tatu, akamkaribisha kila mahali. So kukiendaenda hivi, nilitumia ile ujanja nilitumia angalau kusiendelee sana, lakini huwezi vunja ndoa ya mtu. Kama yeye mwenyewe hajajua unasema kwa nini? Ama nikwambiage? Nikwambie, tumia hizi formula ku avoid ifike hapo pa kuambiana. Use this formula. Don't let anyone handle, including your niece mwenye umeleta kwako, including anyone mwenye ako kwako. Usikubali awe ana handle bwana yako. Handle chakula ya bwana yako, handle mavazi yake, handle everything, viatu zake, handle everything. Usiache room kwa maisha yake ya kushughulikiwa na mtu mwingine. Ukiiacha utalia na utanikumbuka. Amen. Hallelujah. Not unless uko mgonjwa, na hata ukiwa mgonjwa basi supervise. Super. Unaona ukajaleta sister yako mnakaita Brenda, kale kadogo kako kanakufanana. Kawe ndiko siku zote kanashughulikia huyu. Wewe umeweka miguu pale unaona TV. Akitaka maji, Brenda nipe maji. Akitaka nguo ipigwa pasi, Brenda niayonie. Akitaka kuongezewa chakula, Brenda niongezee. Siku utaenda kesha, kutakuwa na kesha ingine nyumbani. Sijui kama unanielewa. Every man is attracted to service. Every man is attracted to service. Kupenda kutumikiwa. So anyone mwenye atamtumikia, mambo ya sura tutaongeaga baadaye kama hujui. Hey, hiyo point hujanielewa. Mwingine anasema, huyu maid sura mbaya huyu, na vile mimi ni mrembo, bwana yangu amfuatie nini? Service. Service. Najua kuna, nimeongea hivyo juu kuna wadada husema hivyo. Ai, naona ni kama sasa hii mambo haileti furaha. Wanaume iko hivyo. Kwa hivyo mko na shida hivi. Wanaume, Kwa hivyo mko na kasoro. Naongea in case kuna mwanaume ambaye pia naye ana akili, pia unafaa kuwa na akili ya kujua na mimi sifai kuvuka mipaka, lakini kuavoid temptation na kufika to that level, every woman must be the one directly attending their husband. Don't delegate. Don't delegate. Ama niongee kwa lugha gani? Tunamaliza, mimi siongezi kitu kingine, lakini umenishika kile nakwambia. Sasa imekuwa nzito kwako, imekuwa ni mzigo. Yaani lazima mimi nimtumikie. I'm telling you. Kama ugali yako unapikaga inakuwa mbichi, maid ukimuonyesha kupika apike ile ya Western, mzee aipende. My friend, haitapikwa miezi 3. Hiyo ingine itapikwa ukiwa huko. Huyu pastor si mzuri. Huyu pastor si mzuri. Okay, nani amekula ugali ya Western? Ile mpaka inatoka na kaharufu. Unajua? Wachana na yetu huku ya Mount Kenya ile tunapikaga. Mount Kenya unajua shida yetu ni hatuna time. Hii time sijui ya kuchagua hii na kuchagua hii, hiyo time. Sijui kungoja kitu ikae kwa jiko, hapana. Mwiko ikishafanya hivi ugali imeshikana, kila kitu imeshikana. Hapa ndio tuliingia na mambo ya ngonja mato, badala ya kungoja iive alafu tena upike viazi sijui na mboga, weka yote sufuria moja pa ponda. Hakuna time, twende biashara. Alafu ulete kasichana kabungoma kaanze kupika ugali saa 1, saa 2 bado kanaisukuma, inatolea harufu hivi inakuja kwa TV, kaipike siku 3. Siku ya 4 mzee anaenda kujionea yeye mwenyewe. Na hii ugali kwani kuna factory, kwani kuna mashini kwa huku. Siku ya 4 ugali itapikwa kama hauko. Kama hii mambo iko mbali na sisi. Usiache bwana yako ashughulikiwe na mtu, mshughulikie wewe mwenyewe. Fua nguo zake, kama ni pasi, kama si yeye anajipigia, mpigie. Juu kila mtu ako na preference yake. But make sure you're there to attend them directly. Wewe mwenyewe attend your husband. Tumia hiyo hekima, tukutane ukiwa na ushuhuda. Amen. Tumia hiyo hekima, tupatane ukiwa na ushuhuda. Utaniambia. So Esther, hata uende kule kazini, unaangaliaga masaa, unakaa ukiangalia masaa. Ukisikia ako karibu kutoka na anafikaga home anakunywa chai, kimbia nyumbani. Make sure akifika akute nini? Wengine wanasema ni mazoea mlizoeana. That is how it is supposed to be. Kama unajua anakunywaga chai, asikunywe ya house help, akunywe yako. Unasikia makofi vile ni mzuri hiyo? Kama unajua ni chai inamfurahishaga. Kama unajua ni chai na akunywe ya nani? Yako. Anything yenye unataka kwa bwana yako fanya mwenyewe. Fanya mwenyewe na mikono yako hii. Hata mkitajirika muinuke aje. Don't delegate mambo personal. Anything yenye uguza maisha ya mwanaume personally usiipeane, ifanye wewe. Unasikia Joy? Pastor Dan, ile siku mtaoana, kama ni hiyo figo mbichi unaitengeneza wewe mwenyewe, unampelekea, unamwambia kula. Sijui kama umenipata. Praise God. Kuna swali? Any question? If you have a question, we have 2 minutes. If you have a question, we have 2 minutes. We break, tutakuja siku ingine. Naona kama hizi vikao zinafaa kuongezeka. Si ndio? Ama ninakubo? Haya. So, wale nana umesikia? Kwanza Wamasai unajua wako na itikadi yao. Fuatilia na uhakikishe ni wewe unamfanyia. Siniongeze hii ya mwisho kabla uulize swali. Sasa mtaweza kuniangalia tena kama pastor after this? Unaona vile mnapenda? Sisi si werevu kuliko Mungu. Sisi sio werevu kuliko Mungu. Na Mungu mwenyewe kwa kutaka watu wawili wawe mtu mmoja, ndio maana akapeana jambo la mume na mke. Si unaelewa what I mean? Kwa sababu pia niko kwa microphone. Kuna wadada kasoro iko hapa kwamba amenikasirisha, nataka kumtesa hii mwezi mzima. Unakuwa unajichapa kiboko kwanza kwa kichwa, pa pa pa. Usiwahi. Nimeeleweka ama niachie hii story hapo? Usiwahi fanya hivyo. Consequences zake ni mbaya na ni mingi. Sasa hamtaki kuniangalia, mnaangalia speaker pande hii na speaker pande hii. Consequences zake ni mbaya. Ikiwa mpaka Biblia inasema hata mkifunga mfunge kwa kipindi tu, alafu ndio muweze kuresume kalenda yenu. Na wewe na bangi yako unajiambia hii mwezi anioni, hata hiyo ingine anioni, mpaka atashika adabu. Si ashike adabu, atashika mtu huko nje. Na wanaume wengi hawajaokoka hivyo mnafikiria. Wakanisani unaweza mtesa tesa kidogo, lakini usifurahie unaweza mtesa. Wanaume hoya hoya. Okay, acha tuachie hiyo point hapo, tutaendelea siku ingine. But wadada, usitumie hiyo ikiwa punishment. Ongeeni mambo iishe. Mkifika huko, acha Biblia itimie. Vile Mungu amesema ndivyo maisha inafaa kuwa. Hiyo ndio glue ya marriage. Hakuna glue ingine. What keeps you together is that. So make sure that it is happening na it is happening vile inafaa. Kwa hivyo msiwe ati juu unataka kumtesa hata mpaka umehamia bedroom ingine. Unakuwa unafanya makosa mbaya sana. Mimi naona kama hapo hamtaki. Kama uko na swali uliza, twende nyumbani. If you have a question, ask. Hii ni siasa. Hii ni siasa. Hii ni vile umesikia nimeshambulia wadada sana. Sasa ameniandikia na wanaume ni nini wanafaa kufanya. Hata nyinyi mnaumwa. Nimelemea wadada juu Biblia inasema hivi, mwanamke mwerevu, si mwanaume, mwanamke ndiye hujenga nyumba yake. Ukistabilize wadada, umestabilize marriages. Most of marriages hazianguki juu ya wanaume, zinaangukiaga kwa mikono ya wadada. Ndio neno likasema mwanamke mwerevu hujenga nyumba yake kwa mikono yake. What I will tell men, romance ya mwanaume ni simple, provide. Usilale kwa nyumba ati useme hakuna kazi. Toka utembee kama siafu. Make sure nyumba yako kuna provision. Kuna ule wimbo wa cha usiku, cha usiku, cha usiku. Na sijui kama niite huyo mwimbaji akuje siku moja aimbe hapa, huyo pastor ni rafiki yangu. Emmanuel Ushindi. Lakini si huo wimbo mko nao kwa mtandao. Aliongea kitu ya maana sana, akasema wewe unaitisha bibi mchuzi rojorojo. Hii mchuzi rojorojo hujampea viungo, ndivyo anasema. Hakuna roiko, hakuna nyama, hakuna nini, unataka hiyo rojorojo itoke wapi? Unaacha umemrushia 50, unamwambia leo tukule nyama. Nyama ya 50 hata chura hapana. Hakuna nyama ya 50. Si ndio? Akaja kuachia 50 asikuitishe mchuzi rojorojo, hiyo ni maji ya kuchemsha. Akasema unamwambia atandike kitanda, ati wewe mwanamke mchafu hautandikaki kitanda. Alafu akasema na kitanda yako ni ya miguu tatu, akisimamisha inaanguka, atatandika aje kwa huo wimbo? So you must, wewe mwanaume ni wewe utaleta ni nini inaandaliwa. Biblia inasema mwanaume, si dada, mwanaume asiye provide kwa nyumba yake ni mbaya kuliko mtu hajaokoka. Alright? A man who does not provide in his own house is worse than an unbeliever.
Kwa hivyo ikiwa unakaaga kwa nyumba bibi akuletee, uko na kasoro. Sorry kwa wewe umeumia juu hauna kazi. For today you might not have a job, but show effort. Show effort. Toka ukajibidiishe. Hata kama inabidi kuuza maji kwa mto, uza, but make sure somehow umetoka ukarudi na kitu kwa nyumba. Mwanaume ambaye haleti kitu kwa nyumba mwishowe atadharauliwa. So hiyo ni one of the things, Mrs. Karato, ambayo ni lazima iangaliwe. Are we together? Ama nimekosea? Huyu si ni Mrs. Karato? Si unge, ni, oh, kuna huyu na kuna sister yake na najua yule mwenye alikuwa hospitali the other time. Huyu namjua. Ni vile umeniangalia nikashangaa kwani nimekosea kumuita hivyo. Jambo lingine lenye wanaume lazima wafanye, nitaifanya kama acha niifanye kama mfano. Nitumie Abigail na Preston, nitumie mzee Macharia. Kuja mzee Macharia, kuja. Mzee Mushiri. Mzee Mushiri. Aya. Wewe simama hapa, wewe enda pale, ule ni baba yako. Simama hapa. Angalieni. Dan kuja. Kuja. Wewe ni mtoto wake firstborn. Sawa, kijana yake firstborn. Huyu akifika miaka, okay, kutoka utotoni analindwa na nani? Na kulindwa kwake sio tu kutokana na madhara, including mtu, yani a covering, unaelewa? Both ya kiroho, financially, spiritually, covering yake ni nani? Ndio maana sasa mshike mkono, yani kama mtoto tu. Siku ya harusi baba anafaa kuniletea msichana wake. So akiniletea ataniachia mtoto wake kwa mikono yangu kama baba wa kiroho. Sasa wewe kazi yako imeisha, tumeomba, amekushukuru, wewe umeenda. Are we together? Ebu enda, asante. So now huyu mtoto ako kwa mikono ya kanisa. Are we together? Then wewe mwenye unamtaka kuja. Sasa hii cover tumeachiwa delegation na mzee, tunakuachia wewe. So wewe umefanyika nini kwake? Nataka watu werevu wawili. Nini imefanyika? Ule ni nani kwa huyu? Eh? Ate? Ate mam. Unajua wakati hamjui mnasemaga amen. So huyu ni nini imefanyika? Huyu ni nani? Amebeba kofia gani na gani? Baba na so wewe ni wewe baba yake na ni wewe pasta wake wa kwanza. Wewe ndio kuhani, ndio maana nimekupatia juu nimeletewa na baba. Ameamini kwamba kile tunafanya kinakubalika mbinguni. So mamlaka yake ameiacha kwa madhabahu. Kwa hiyo madhabahu umepatiwa yeye. Sasa wewe ni wewe covering yake ya kwanza as the priest na the father. Protection yote baba yake alikuwa anampea ni wewe unafaa kumpea. Covering yote ambayo anafaa kupata ya kiroho inafaa kwanza ianze na wewe. Now tukiendaenda maisha imeendaenda, kwani mnaachana? Nyinyi nitawapeleka kosi. Hamkuenda Valentine? Unaona hata mahali wameshikania. Eko guo. Hii ukienyeji hii. Mnaishi hivi kama masoja wawili. Now, sasa siku imefika. Na ujue wazee sisi sijui tulikosea wapi. Sana sana sisi ndio tunafiatukaga kwa. So umeenda. Huyu umezeeka ndio. Hebu zeeka kidogo tuone vile utatembeaga ukizeeka. Wewe zeeka tu ukizeeka. Ushio. So nani atakuwa anamwangaliaga? So huyu kabla aende atamwambia nini, nasikia miaka yangu ni kama inaenda. Nikienda nimeacha boma yangu wapi? Kwako. So boma ni nini? Boma ni so nani atakuwa ana cover? Shika sasa mama yako. Shika sasa huyu utamuita sasa ni mamu. So Utampeleka mpaka kaburini. Hiyo ndio maisha ya mwanamke. Anafaa kutunzwa kutoka kuzaliwa mpaka kuzikwa. Kuoa mwanadada ni kuchukua mamlaka ya baba yake, unajiwekelea. You are both the father and the husband. It means you are the protector. If you want to have a successful marriage, protect your wife. Protect your wife. Marriage becomes hell the moment you turn an enemy to your wife. Wewe ndio baba yake. Na hii picha nimekuonyesha ndio utakuta tu mbinguni. This is how it goes. Na juu Rebeka baba yake hakuwa hai, baba ya Rebeka alikuwa nani? Nione wasomi wa Biblia. Nani alikuwa baba ya Rebeka bibi ya Isaka? Laban. Brother yake mkubwa ni yeye alikuwa baba yake. Na ni yeye alihakikisha, hata ni yeye aliitisha mahari. Umenipata? So hii chain yote kwa wanaume lazima uielewe, ujue chochote huyu dada alikuwa anafanyiwa kwao kizuri lazima ukiendeleze, kibaya ukirekebishe. Hiyo ndio kazi ya mwanaume, provide, protect. Asante. Na tumemalizia na familia moja aje. Provide and protect. Just make sure your wife is safe with you. Umemlinda kutokana na mambo yote ya nje, mambo ya familia, umemlinda kutokana hata na udhaifu wake yeye mwenyewe. Kishajua ni mdhaifu hivi, unamfunika ule udhaifu wake usije ukamuharibu. Amen. Bibi ni wa kutunzwa, bwana ni wa kuheshimiwa. Bibi ni wa kutunzwa, bwana ni wa kuheshimiwa. Sasa ikiwa hiyo kuheshimiwa ni kutolewa kakoti, we katoe. Ikiwa kuheshimiwa yenye mimi napenda kuheshimiwa ni maneno matamu, we niongeleshe. Swali ya mwisho kuna?
Langu actually, vile umetufunza ukatuelezea kuwa wanaume wanapenda service, lakini tukiangalia pale ambapo tumetoka, both in an African culture, utapata most men, ama mi naongea kwa niaba ya wanadada wenzangu, most men hata ukijaribu kukua to bring that service to the house, unapata yeye ako dry. And I put in that way.
Now I know what you're saying, that African men do not know how to respond to love.
Yeah, true. True.
Tumekauka sana.
Yeah. Hata
Si ndio maana unaona huyu hata anashika mwenzake akiwa huku kama askari.
Exactly that. Exactly that. Sasa tuna handle aje ikifika hapo?
Si ndio maana tuko na hiki kikao ndio turekebishe. Umenielewa? Okay, wadada tumeaccusiwa that sisi ni kama maaskari kwa nyumba. Hata ufanyiwe upendo gani, wewe uoni. Umenielewa? Wewe uoni huo upendo na ujui how to respond. The African man is brought up in a very rough manner. Ndio inakuwa shida ya kuelewa mambo ya upendo. Tumelelewa yani unakuwa raised kwa njia yenye hatujaelewa softness ya maisha. Kila kitu ni ngumu. Ni ukiwa mwaka moja umeumwa na umbwa, ukifika miaka 4 umeachwa huko peke yako. Anyway, but that cannot be the argument. Truth is this. Every love story should begin with friendship. Friendship. Kama nyinyi wawili mnaweza kuwa mnakaaga chini mnaongea kama marafiki, everything else itatokea hapo. If both of you can sit and umuone mwenzako kwa kumheshimu kwamba ni mtu, mnaweza kaa chini muongee. Huo upendo wa urafiki. Hawezi jenga upendo kwa hewa, kwa matendo, inaanzaga na friendship. If today kama sasa nyinyi you are such good friends, mumetoka mission pamoja, mumelipua, unajua napenda ikifika hapo, mnaenda mnalipua territory, wewe kile umefanya Mungu badala ya kujibu anajibu bibi yako. Why? Both of you are one. Siko unanipata? When that friendship is like that, it's easy to respond to love. Kama mtu wako bado ni mgumu, mutese na matendo mazuri mpaka ifike mahali ata crack.
Kuliko kuamua sasa tuishi free. Free gear. Mimi nimechoka, unang'oa gia na yeye anang'oa gia. Kule tutakufia, tukufie huko. Hapana. Jaribu hata wewe kumleta. Are we together? Na wadada niwaambie leo. Ni kitu ukisoma Bible mwanzo mpaka mwisho na uangalie society. Wadada wako na a certain hidden power ya kutone mwanaume. Kweli ama uongo? Samson mwenye anaua watu 1000 na ushavu wa punda analetwa, anatoshea. Sikiza viwatheka. Unaletwa hivyo mpaka una sign title inaenda, alafu unauliza kesho na nilikuwa na sign nini? Femininity. That brings me to a point sikuwa nataka kufika. Wanaume, wadada wengi wanavaa, yani wanavaa wanaume ndani mwao. Unaanza kuishi na bwana yako ni kama mwanaume mwingine. Kitu mwanaume hapendi ni competition. If you compete with your man, both of you become men. Ni vile mmoja ako na mwili wa kike, mwingine wa kiume. Beat your husband with femininity. Mwanamke msafi, mwenye uongea vizuri, mwenye uleta amani, hata iwe mwanaume ni wa wapi, atakuwa na meo TV kwa mikono yako. Enda ufanye, utaniambia. Skola anasema we ongea tu, mimi ndio najua Mwangi. Wadada, kuna ule anajua kile anasema. Eh? Mama Gloria, unajua kuna vile wako ni simba, lakini kuna vile unaiongelesha hiyo simba mpaka inalala, mpaka unaweza guza masharubu. Unaelewa kile namaanisha? Lakini ukiwa ni mwanaume mwingine kwa nyumba akifanya kitu unajaribu kumuonyesha hata wewe unaweza fanya. Acha nikwambie, wadada, wachana na stima ikae pale, akuje atengeneze, asikie yeye ni mwanaume. Ni example nakupatia. Pipe ikivunjika, hata kama unajua kuunda, wachana nayo. Mwambie, "Woi, maji itatubeba." Anajua, oh, kwa hii nyumba mimi ndio. Okay, hii naona kama hamjafikia hii kiwango ninawafundisha. Usikuwe mwanaume mwingine kwa nyumba, hautapendeka, mtaanza kushindana. Iko hivyo. Sasa ati gari pale imeng'oka mguu, ukute huyu na spana, daikirie kigigi. Tomboy. Let your femininity, actually nikwambie ukweli, sisi wanaume kama kuna kitu inatulemeaga ni yako ka feminine aspect. Unaona ama nashindwa kukaeleza mimi. Eh? Unaona ule kuna ule udada. Nasema aje? Wewe unanielewa? Hatukuwa pamoja. You get what I'm saying? Kuna vile dada akibehave kama dada, wewe mwenyewe unaelewa? Your ego inakuja. Lakini ikiwa ana behave kama mwanaume mwenzako, ni kama mnapigana kwa we simama. Hiyo point naona kama njaa ina resist. So dada, nitamalizia na kile mimi huishi kusema, kuwa msafi, ongea vizuri, nyenyekea, utaona ndoa yako ikifunction. Inua mikono yako tushukuru Mungu.